Bila bila ugenini. Nafasi nyingine chezo wao. Bao la kwanza kwa Red Arrows. Aishi Manula amechimba, hajaona kitu. Ricky Banda ameokota mpira ule, wakichukua uongozi katika uwanja wa taifa wa Mashujaa Lusaka, Zambia. Anasema shangilia, mashabiki wanapata mzuka mkubwa kabisa. Perfect goal kutoka kwa Perfect Banda. Ricky mpira wa kurusha ule alicontrol kwenye deep freezer, control bora kabisa katika kifua kile, akakunjuka akaachia mkwaju ambao goalkeeper Aishi Manula akachimba. Hakuwa na nafasi zaidi ya kwenda kudive hewa. 1-0, Red Arrows wanaongoza. Utakuwa nami katika dakika nyingine, Baraka Mpenja. Acha tuone kama atafika wanapotaka kwenda. Joseph Phiri weka cross ndani kule, 2-0. Saddam Phiri amezungusha kichwa kama pia, hakuna nafasi kwa goalkeeper Aishi Salum Manula. Mashabiki wanasema hawa ni wetu, kidaiwa moja ili wa level scoreboard na aggregate. Cross limemiminwa vile vile nilivyokuwa nasema. Saddam pia ametafuta engo ya pili Aishi Manula, amedive kama sio kuogelea, kaogelea tu ndani ya bwawa lile, amepiga magoti akisikitika. Bao la pili kwa Red Arrow. Anamwekea Bwalya, mtoto wa nyumbani huku Zambia, anapenyeza pasi kumtafuta Hassan Dilunga HD. Dilunga ameiba mali ile, Hassan Dilunga 2-4 on aggregate. Hassan Dilunga HD anafunga bao, HD anashangilia na legend John Raphael Bocco. Goalkeeper Charles Kalumba anashangaa nini kimetokea hapa Lusaka, Zambia. Wanakwenda kujadiliana, bila shaka wanapiga dua vile vile. Goli kamili, mchezaji kamili na nyota Tresor Chibwabwa akaachia ubwabwa ule mbele ya Dilunga, akampigia katika engo ile ile aliyokaa Charles Kalumba. What a goal! Goalkeeper amedive, kalala chini tu, kalala yo. Kule Tanzania anasema kalala yo, pale pale kabingirika kama nyoka ambaye amemwagiwa mafuta ya taa tayari kwa kuchomwa na moto wa petrol.